Ninakusalimu kupitia jina linalozidi majina yote, jina pekee la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Popote mahali ulipo, pokea salamu hii katika jina la Yesu. Ni Mwalimu Chris Deogratias, ni wasaa mwingine tena Bwana ametupa, na kama ilivyo chaneli yetu ni Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Kwa sehemu kubwa tulikuwa tuna Injili kwa maana ya mahubiri ya moja kwa moja, lakini sasa wakati umefika pia tuanze kuwa na shuhuda, na leo ninao ushuhuda binafsi wa maisha yangu, na nikusihi kama ni mara yako ya kwanza, basi jambo la kwanza subscribe channel hii, kwa sababu huu ushuhuda utakuwa na sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, kadiri Bwana atakavyofanya kuwa mwepesi wa kuweza kufika mwisho. Kwa hiyo ninakusihi sana, ushuhuda una vitu vingi, lakini ikiwa wewe pengine utaguswa kwa namna moja au nyingine, nafasi ya kucomments iko wazi. Kama kuna jambo la kuuliza, basi unaweza kuuliza kupitia comments. Lakini ninakusihi usiwe kama wale watu wa Stefano, kutana na jambo ambalo linaonekana gumu kwako au hukubaliani nalo au unafikiri sio hivyo ambavyo nitaeleza kadiri Bwana alivyonifundisha katika maisha yangu. Usije ukatukana matusi, japo nafasi iko wazi, unaweza ukatukana, lakini nikutahadharishe sana, usije ukatukana. Ni afadhali unyamaze kimya ikiwa haufahamu wala hauna hakika ya hayo mambo nitakayoyaeleza. Kwa hiyo nikukaribishe sana, ninamuomba Roho Mtakatifu, yeye ni kiongozi wetu, aniwezeshe kukumbuka na nisisahau wala kuongeza lolote, bali kadiri nilivyopita, Bwana alivyonipitisha ndivyo niweze kueleza. Yamkini wako ndugu, wako watu kadhaa ambao kupitia ushuhuda huu Bwana ataenda kubadilisha maisha yao. Zaidi sana ninakusihi, kama hujawahi kusubscribe channel yetu, basi subscribe kwa kugusa alama ya kengele au neno lililoandikwa subscribe, ili unapoleta video na mafundisho basi yawe yanakufikia moja kwa moja. Majina yangu ninaitwa Chris Deogratias, na nimkaribishe Roho Mtakatifu ili aweze kuniongoza sasa. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya sana wakati huu. Niko mbele zako, mbele za mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki. Roho Mtakatifu, ninakusihi nijalie kukumbuka, nisiongeze ya kwangu wala nisipunguze yale ambayo Bwana umenipitisha katika maisha yangu halisi, na sasa yamekuwa ni ushuhuda. Asante Mwokozi, maana unaenda kwa pamoja nami. Kwa jina la Yesu Kristo ninajiweka kwako na mtazamaji na msikilizaji, ninamfunika kwa damu yako ya thamani mwanzo hata mwisho. Roho Mtakatifu katuongoze. Amen. Naomba huu ushuhuda ni maisha yangu halisi. Kwa hiyo katika kushuhudia, yamkini jina lako au majina yako yanaweza katokea, pengine jambo fulani lilinitokea nikiwa na wewe au tukiwa pengine ngazi moja ya aidha masomo, basi nami sijakutaharifu, basi uwe radhi, kwa sababu kwa mashahidi wawili watatu ushuhuda wa mtu unakuwa thabiti. Kwa hiyo itakuwa ni kwa nia njema wala sio kwa nia mbaya. Lakini nisisitize sana huu ushuhuda ulinitokea miaka mingi kabla sijapokea neema ya wokovu. Kwa hiyo nikiwa kwenye dini yangu, dini ya Kikatoliki ambayo wengi leo wanaita kanisa. Nitaepuka sana kutumia neno kanisa kama Bwana alivyonifundisha, na mwishoni tutaeleza kwa nini nilifundishwa au niliambiwa au na yale maneno mambo magumu kidogo ambayo Bwana alinifundisha. Kwa hiyo kwa kwanza ushuhuda wetu utaanzia pale Bwana tokea kuzaliwa kwangu, au nitarudi nyuma kidogo kabla ya kuzaliwa, nikianza na mapokeo ambayo mzazi wangu, yani mama yangu aliniambia. Jina yangu ninaitwa Chris Deogratias, ni mtoto wa tano kati ya familia ya watoto sita, na mama yetu alifahamika kwa jina la Crescencia. Nami nalizaliwa mkoa wa Ruvuma, Songea vijijini, lakini baadaye mzazi wetu alikuwa ni mwalimu, kwa hiyo katika kuhamishwa hamishwa akaishi maeneo tofauti tofauti, lakini mwisho wa nyakati akarudi kwa wazazi wake katika kijiji kimoja ambayo kiko karibu na kinatazama karibu kidogo na mwambao wa Ziwa Nyasa, Lakini kwa wale wa wenyeji, basi nikisema ni wilaya ya Mbinga, kwa wakati huo ilikuwa inafahamika kama tarafa ya Namswea, kata ya Ndongosi, kijiji cha Kindimba Chini. Kwa wale wenyeji, wale wazao watakuwa tayari wameshakwisha kuipata hiyo ramani. Kwa hata ni kwa wenyeji wa Kindimba Chini, nikizungumza habari ya Crescencia Mapunda, basi watakuwa wanamfahamu. Mama yangu ni mama yetu pia, si watoto sita, lakini kwa bahati mbaya maisha yake yalifika mwisho nikiwa darasa la sita. Kwa katika huu ushuhuda tutaenda pia kuhusika kwa vile ambavyo Bwana alinitendea nikiwa mikononi mwake. Lakini baada ya hapo pengine jina lako litatokea, pengine tunasoma wote, basi nikuombe radhi sijakutaarifu, lakini pia nikukaribisha, unaweza pia kwa comments ili hata kufanya ushuhuda uwe thabiti zaidi. Kwa hiyo niendelee sasa au nianze sasa ushuhuda wangu, na kwa kuanza ni kwamba nalikuwa Mkatoliki, na sio Mkatoliki tu wale wa mguu mmoja mguu ndani, la hasha, ni Mkatoliki aliyeupenda Ukatoliki. Kwa hiyo niliyejiandaa kuja kuwa padri. Yaani nikafika katika ngazi ya wao wanaita ministrant au wale vijana wadogo ambao wanawatumikia mapadri wanapofika kwenye ibada zao, labda kushika vile vyombo mbalimbali, wanaombea jambo fulani, basi mnashika vitambaa na mishumaa na vifaa vingine kama chetezo na vitu vingine. Kwa hiyo nilifikia hiyo hatua, lakini Bwana akaniondoa, Bwana akaniita na akanielekeza katika njia aliyoiandaa yeye mwenyewe. Kwa hiyo naomba nikusihi sana huu ushuhuda. Tena wewe ndugu yangu ambaye ni Mkatoliki, ninakusihi usipitwe na huu ushuhuda. Tena ukiusikiliza basi naomba nisaidie kushare kwa mabilioni, kwa maelfu ya Wakatoliki ambao yamkini una uwezo wa kuwafikia hata kwa kuwarushia hiyo video. Sio story ya kutunga, sio ushuhuda wa kutengeneza, bali ni maisha yangu binafsi ambayo ninaenda kuyaeleza mbele zako sasa. Basi nikianza kabla ya kuzaliwa, kile nilichoambiwa na mama yangu ni kwamba aliolewa katika ukoo wenye historia ya uchawi. Kwa hiyo katika kuolewa kwake alikuwa na wakwe. Mmoja kati ya wakwe zake, yani babu yangu mkubwa, yeye alikuwa ni mchawi asiyekamilishwa. Kwa kile walichokuwa wanakifanya kwenye uchawi, ajenda walizokuwa wanazipanga na mikakati, kwa hiyo kwa kuwa alikuwa hajakamilishwa uchawi, alikuwa hawezi kustahimili kutunza siri, basi walikuwa wanaropoka. Pengine umewahi kukutana na hao watu wanaropoka. Kwa hiyo akawa anamsimulia mama mambo walioyafanya au mambo waliopanga kuyafanya. Na mama yangu ni ngumu kuweza kuthibitisha historia hizi za uchawi na ushirikina, lakini kwa sababu aliyokuwa yanayasema mengine yalikuwa yanawatokea labda wifi zake, shemeji zake, pamoja na wale wanawake ambao wameolewa pamoja naye kwenye huo ukoo. Kwa hiyo ilikuwa yanatokea. Kwa hiyo wakati sasa ana ujauzito wangu, yule babu alikuwa anaongea maneno ya kutisha zaidi kuhusu ujauzito wake, yani mimi sasa. Kwa hiyo kiasi kwamba hata kuzaliwa kwangu mama yangu alinishuhudia ni kwamba kulikuwa kwa kuchelewa, ilikuwa ni zaidi ya ile miezi 9. Na kwa wakati ule na kwa mazingira tuliyokuwepo, na ilikuwa ni ngumu sana kuweza kupata usafiri, na hata ukipata usafiri wa kufika hospitali, hospitali zile zilikuwa pia ni chache, na kwa watu wa Songea, watu wa huku kusini, ukiambia hospitali ya Peramiho ndio wengi ambayo watakuwa wanaifahamu. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, akapata neema akafika Peramiho. Alipofika Peramiho, kwa bahati nzuri kama muujiza, Bwana aliandaa madaktari wa Kijerumani. Huyu daktari ambaye baadaye mamangu akaniambia ndiye alinirithisha jina lake, kwa sababu ndio aliyeshughulika kuhusiana na surgery au operation ya kuzaliwa kwangu. Kwa ndivyo ilivyokuwa. Kwa baada hivi vitisho vya babu kuzidi na lile tukio la kwanza kweli ikaonekana nimechelewa kuzaliwa, basi hilo lilimpa hofu mama yangu, na akaona usalama pekee ni kuondoka kwa wakwe zake na kukimbilia kwa wazazi wake. Kwa hiyo wakati anakimbia kutoka kwa wakwe zake kukimbilia kwa wazazi wake, mume wake, yani baba yetu, hakuchukua hatua tena ya kumfuata mke wake. Huenda aliendelea na maisha yake au alioa mke mwingine, alifariki mwaka gani, hiyo historia, hicho kipande cha historia nimekikosa maishani mwangu. Kwa hiyo historia yangu itaanzia hapo.
Hicho ni kipande ambacho nimesimuliwa na mama yangu, lakini nimekikuta pia kwa sababu nilipopata akili tayari nimejikuta niko kwa bibi na babu upande wa mama, na sikuwahi tena hata kuona upande wa baba na nini ambacho kinaendelea. Sasa nianzie ushuhuda wangu halisi. Ni siku moja nikiwa mdogo sana nikiwa chekechea su awali, nikawa ni usiku mmoja nimeota ndoto, niko mbele ya watu wengi sana, ninahubiri, ninafundisha watu neno la Mungu, nao wanapokea. Bahati nzuri nilipofika asubuhi nikaikumbuka ile ndoto. Nikakimbia kwa mama yangu nikamsimulia, mama, nimeota ndoto, niko mbele ya watu wengi sana, ninawafundisha neno la Mungu. Mama yangu kwa kuwa alikuwa ni mkali kidogo, nami nilikuwa mdogo sana, hakuweza kunielewa, akanifukuza nami nikaondoka mbele zake. Lakini nikakaa mwaka wa kwanza, wa pili, mwaka wa tatu nikiwa darasa la pili, ile ndoto ikajirudia tena. Nikaona vile vile nimesimama mbele ya watu wengi sana, ninahubiri au ninawafundisha neno la Mungu. Asubuhi tena, Mungu ni mwema, nikakumbuka ile ndoto. Nikakumbuka na nikamsimulia mamangu tena kwa mara ya pili. Lakini mamangu bado akawa mkali, akanifukuza kwa sababu nilikuwa ninaongea lugha ambayo mimi mwenyewe nilikuwa sielewi vizuri ninachokisema, na hata mamangu hakunielewa kwa sababu kwa wakati ule wa miaka ya 90, katika kijiji chetu hakukuwa kabisa na makanisa ya wokovu. Kulikuwa kama familia mbili hazizidi mbili zilizokuwa katika imani ya wokovu. Kwa asilimia 99 point karibia 99 kwa kweli walikuwa ni Wakatoliki, ni watu wa Katoliki. Hata Waanglikana walikuwa tu familia moja. Nakumbuka mwalimu wangu ambaye naye pia ametangulia mbele za haki alikuwa anaitwa Mpangala. Lakini pia kulikuwa na mzee mwingine anaitwa mzee Msemo, ndio hao walikuwa Waanglikana, lakini wengine wote walikuwa ni Wakatoliki. Kwa hiyo Wakatoliki walikuwa asilimia 99.9999 mpaka mwishoni. Huo ni kwa hiyo makanisa hayakuwepo. Kwa hata kile neno kusema ninahubiri ni msamiati ambao mimi nilikuwa ninaongea bila mimi mwenyewe kwa akili yangu kujua ninachokisema. Kwa hata mama hakuweza kunielewa vizuri, kwa akawa amenifukuza. Lakini nikakaa tena miaka miwili, mwaka wa tatu, Bwana, hii sauti, hii ndoto ijirudie kila baada ya miaka mitatu. Kwa nilipofika darasa la tano ikajirudia tena. Nikaota ni kama maono sasa, niko mbele za watu wengi sana ninahubiri Injili, na watu wengi wanabadilika, watu wengi wanakubaliana na mimi, na watu wengi wanafurahi na kujengwa kiimani. Nikaamka asubuhi tena nikamueleza mama yangu. Sasa hii siku mara ya tatu ilikuwa ya ajabu kidogo. Hizi awamu nyingine zote mamangu alikuwa ni mkali na alikuwa ananifukuza, lakini awamu hii hakunifukuza. Kwa ghafla nikamwona baada ya kumweleza ni kama vile alishikwa na butwa, akatulia kimya akiwa ananitazama sana usoni. Alivyonitazama akaniuliza swali, kwa hiyo unatakaje mwanangu? Nikamwambia nataka nikaokoke ili nikahubiri Injili. Akaniangalia tena kisha akaniambia neno jingine. Akaniambia kwani ili umtumikie Mungu lazima hadi uende ukaokoke? Akaniambia huku huwezi kuhubiri ukiwa huku katika dini yako ya Kikatoliki. Wakati haya akiendelea kuyaongea, mimi nilinyamaza kimya. Mama yetu alikuwa hataki akiongea na wewe uongee. Nilikuwa nanyamaza kimya nipate kumsikiliza mpaka mwisho, labda nione nini ambacho nitaweza kukisema. Lakini kwa wakati ule sikuweza kujibu chochote kwa sababu mama yetu alikuwa ni mkali na sisi pia tulikuwa tumelelewa katika mazingira hayo. Basi mwishoni akatoa kama vile suluhu, akasema hivi, kwa kuwa unajitahidi darasani mwanangu, endelea kujitahidi. Utakapofikia darasa la 7, basi wakati utafanya mtihani wa taifa wa serikali, lakini na mimi pia nitakupeleka kwa makatekista, utafanya mitihani ya miito. Nikiongea neno hili kwa Mkatoliki atakuwa anaelewa, lakini wewe ambaye si Mkatoliki basi tutaelewana baadaye kwenye comments. Nisije nikaleta vitu vingi sana katikati ya ushuhuda. Basi mama yangu akaniambia hivyo kwamba jitahidi kusoma, fanya vizuri darasani, kisha ukifika darasa la 7 nitakupeleka kwa makatekista, nao watakupeleka utafanya mitihani ya mito, kisha utaenda seminari na wewe utaenda kusomea upadri. Hivyo lengo lako la kumtumikia Mungu litakuwa limekamilika. Basi sasa kwa kuwa nilikuwa chini yake na sikuweza kubishana naye, nililazimika nikubaliane naye. Lakini kilichotokea ndani ni kama vile mtu una kiu ya maji, halafu mtu akakupa labda kimiminika kingine, labda ni soda amekupa au maziwa, ni kweli utakunywa, Utalainisha koo kwa muda, lakini ukweli ni kwamba nafasi ya maji itabaki pale pale. Kwa hiyo ile shauku ya kusema nataka niokoke nikamtumikie Mungu, kweli ni kwamba ilibaki ndani yangu na iliendelea kubaki ndani yangu. Kwa hiyo nilikuwa hata sijui nifanyeje na sijui nitatokaje kwenye mikono ya wazazi ili siku moja niende nikamtumikie Mungu wangu. Sasa kwa kuwa yeye ni mzazi na kila tunapoenda tunaambatana pamoja na sina namna nyingine ya kuweza kumkwepa, basi nikaanza taratibu kuanza kufanyia kazi mawazo yake. Ndipo nilipoanza kuwa karibu na makatekista. Kweli ni kwamba nilikuwa na makatekista wa pale kijijini. Ni wewe pengine umekulia hayo mazingira, hata nikiwataja kwa majina utawafahamu. Katekista ambaye amenilea kwa miaka mingi tunamfahamu, yeye alikuwa anafahamika kwa jina la John Kayombo, lakini kwa watu wa pale kijijini wanamfahamu sana kama Mzee Kufyeka. Mara ya mwisho nilimkuta, lakini sijajua sasa hivi anaendeleaje. Lakini pia walikuwa wasaidizi wake, alikuwa kijana mmoja alikuwa anaitwa Petro Nyoni. Huyu ninamkumbuka, kama ni mpira basi anakumbuka, alikuwa anacheza kwa mguu wa kushoto. Kama nitakuwa nimekosea kwa sababu ni muda mrefu kidogo, basi nitaomba radhi kwa wale watakao kuja kucomment baadaye, lakini nakumbuka. Lakini pia alikuwa na msaidizi mwingine, huyu alikuwa anaitwa Stanislaus Mkondoro, lakini huyu kwa bahati mbaya nilisikia ushuhuda kwamba alimaliza mwendo, lakini alimaliza vibaya. Alimaliza vibaya. Kwa hiyo hawa ndio ambao nilikuwa karibu nao, na sio ukaribu ule, kwa kweli nilikuwa karibu nao. Ninaposema hivyo basi ninaomba nieleweke. Kwa hiyo nikaanza kufundishwa njia za Kikatoliki, na hatimaye kwa sababu ya ule ustaarabu na yale mafundisho ya kama ukizungumza habari ya katekisimu, basi nilikuwa nimeikalili kisawasawa na nilikuwa nimeamini. Na kwa vile viongozi wetu walikuwa wanavaa mavazi meupe, wanaongea kwa upole, na zile ibada tulizokuwa tunazifanya, ule ustaarabu, namna zilivyopangiliwa, namna ya kuomba, basi nikaja mahali nikaamini kabisa kwamba hii ndio imani ya kweli, hii ndio dini itakayonifikisha mbinguni. Nikaamini, ninamwamini, ninamwabudu Mungu wa kweli. Lakini siku moja Bwana akaniita, na kwa sauti yake, kwa masikio yangu mwenyewe nikasikia sauti akinilazimu nitoke kwenye dini ambayo nilikuwa nimeipenda, dini ambayo nilikuwa nimeanza kuitumikia, nikifikiri siku moja nitafika katika ngazi za juu hata kuwaongoza na wengine pia. Kwa hiyo nikafundishwa yale mafundisho yote ya Kikatoliki, nikafundishwa kama Mkatoliki na mambo ya jumuiya yote. Kwa wale ambao wanapenda hata kujua, basi jumuiya yangu ilikuwa inaitwa Jumuiya Mtakatifu Maria Magdalena. Na viongozi wetu walikuwa wengi hapo, au mtaa wa Magengeni. Ukisema mtaa wa Magengeni basi utakuwa ni maarufu sana kwa watu wa hicho kijiji. Na baadhi ya viongozi wetu, mwingine kwa bahati mbaya naye pia nilipata taarifa miaka kama 5-6 iliyopita, hayuko tena duniani. Kwa hiyo ni mazingira hayo nimekuwa, nikafundishwa Ukatoliki, nikauelewa Ukatoliki na nikaupenda Ukatoliki na nikaapa. Sababu wakati tunaendelea kukua, tukiwa tunapata komunio, tukiwa tunapata kipaimara, tunafundishwa, tunajazwa maarifa ya kuijua dini. Jambo tu ambalo ninaweza leo nikalisikitikia ni kwamba haufundishwi kulijua neno la Mungu, bali unafundishwa kuijua dini. Sasa dini yoyote ikiwa kinyume na neno la Mungu haikufikishi mbinguni, ni safina ya shetani kupeleka roho yako jehanamu ya moto. Kwa naomba unisikilize sana, kuna vipengele vya msingi sana. Wewe ambaye unajivuna leo, ukimuuliza wewe ni, anasema anajitambulisha dini yake kwa ujasiri. Sikiliza hicho kipengele ambacho Bwana aliniita kwa sauti yake, sio mara moja. Kwa pengine hata wewe kupitia huu ushuhuda, sio kila mmoja ana neema ya kukutana na Yesu uso kwa uso. Hata wanaokutana na Yesu uso kwa uso, mwingine ni sauti. Mimi sijawahi kuona uso wa Yesu, ni sauti tu, nikigeuka nyuma simuoni anayeniita. Lakini kuna wengine ambao Yesu amewatokea uso kwa uso na anawaambia mimi ni Yesu, ninataka ufanye 1 2 3. Kwa hiyo usifikiri na wewe ukakaa kusubiri eti na mimi labda mpaka atakaponiambia ndio nitaamini. La hasha. Kila mmoja Mungu anakutana naye kwa namna yake. Mimi aliona akisema kwa sauti, sauti itanitosha. Mwingine mpaka aonekane. Mwingine hautahitaji sauti wala aonekane kwako, ni hata kwa kupitia ushuhuda tu.
Imani yako inatosha, ni kubwa, na utaamini na wewe utatoka katika jela kamili ya Ibilisi na kuingia sasa katika ufalme wa nuru wa mwana wa pendo la Mungu na kuweza kuishi sasa maisha matakatifu, maisha ya kuelekea katika ule mji mtakatifu wa mbinguni. Kwa hiyo tukiwa katika mafundisho ya dini, moja kati ya uvumi, injili ya uongo ambayo shetani aliipenyeza wakati tunaendelea kufundishwa, ni neno moja. Alisema kwamba hao wakati tunaendelea kulikuwa na watu walikuwa wanakuja kuhubiri kijijini kwetu. Wanatoka vijiji vya mbali, na ukumbuka kuna mhubiri mmoja alikuwa anaitwa Bojan. Bojan huyu mhubiri alikuwa anatoka kijiji cha mbali kidogo kinaitwa Lituhi. Lakini pia alikuwa mhubiri wa lile eneo, sijajua mwishoni nini amemalizaje safari au bado yupo, sifahamu. Lakini nilikuwa nafahamu tu kwa hilo jina, alikuwa maarufu kidogo katika kile kijiji. Kwa hiyo ikisikika tu kuna mkutano unakuja, basi kila mmoja alikuwa makini, wazazi kukataza watoto wasiende kwenye mkutano, lakini pia viongozi wa dini na nini. Sasa katika kutengeneza chuki, adui akaleta injili ya uongo, akasema hao watu wanajifanya wanahubiri habari za wokovu ni waongo, wana taratibu za dini kwenye dini zao, wanafanya ibada usiku. Kwa hiyo usiku wa manane wanazima taa kisha wanafanya uzinzi. Basi kwa unajisi huo kwa kweli nilinajisika na nikajiapiza, nikasema kama ndio washenzi namna hii, basi yeyote atakayejitokeza mbele yangu na kuniambia habari za wokovu, habari za Yesu, niko tayari kumkata mapanga. Na nilizungumza hilo neno, sio kwamba ninazungumza tu mdomoni, nilizungumza hilo neno toka ndani ya moyo wangu. Kwa lugha nyingine nasema nilikuwa serious, nilikuwa ninamaanisha ninachokisema. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wakati huo ninaendelea, hata kama nitakuta wako kwenye mkutano wa Injili, kwa kweli nilikuwa ninajenga moyo wa chuki sana kwamba angalia, mchana wanajifanya ni wanafiki, wanaimba nyimbo nzuri, kumbe usiku wanafanya uzinzi. Kwa hiyo nilikuwa sitaki hata kuwakaribia. Mkutano wa Injili unaposikia, basi nilikuwa ninajifungia ndani, sitaki hata kusikia nyimbo zao. Ndivyo ilivyokuwa tulivyoenenda. Lakini safari yangu ya wokovu ilianzia wapi? Safari yangu ya wokovu ilianzia mwaka mmoja nilipokuwa darasa la 6 kijijini kwetu au kwenye parokia yetu na kigango chetu. Katika kanisa Katoliki wana desturi, wana msalaba, wana sanamu kubwa, wenyewe wanaita msalaba mkuu. Kama nitakuwa nimekosea basi kupitia comments tutawekana sawa. Lakini ni sanamu kubwa ambayo tuliaminishwa kwamba ni sanamu ya Yesu. Kwa ile sanamu inapita kigango kwa kigango, na wakati mwingine nafasi ikipatikana basi zinapelekwa mpaka kwenye jumuiya. Sasa kulipofika kijijini kwetu, kwa kuwa shuleni kwetu kijiji kizima wa Katoliki tulikuwa karibia ndio wote, hata shuleni walimu wote ni wa huko, basi kanisa ndio serikali. Kwa hiyo tukagongewa kengele na tukaambiwa wote twende kanisani. Kwa hiyo tulipoenda, tulipofika katika lile jumba la ibada, tukakuta ile sanamu, msalaba mkuu umewekwa altareni. Halafu katekista akatuelekeza kila mmoja anapanga mstari, na sisi wanafunzi tulikuwa tunafujo fujo, kwa hiyo tunapanga mstari chini ya usimamizi taratibu bila kupiga kelele mpaka sanamu ilipo altareni. Kwa hiyo ukifika utapiga magoti, utasujudu, kisha utapisha mwingine aje na wewe utachukua nafasi yako, kwa maana umemaliza hiyo ibada utaenda nyumbani. Kwa hiyo wengi tulikaa kwenye mstari. Ilipofika zamu yangu nikasogea mpaka kwenye sanamu na nikapiga magoti. Nilipopiga magoti nikaomba, nikasujudu hapo. Sikumbuki sana maombi, sio kama nilikuwa ninaombea jambo gani, siwezi nikakumbuka hasa, maana ni muda mrefu. Lakini ninachokikumbuka, mara baada ya kusimama toka nilipokuwa nimepiga magoti nikitazama ile miguu ya ile sanamu, na hata fulani wakati fulani nikitamani hata kuibusu, niliposimama kwa masikio yangu kwa mara ya kwanza toka nizaliwe, nikasikia sauti ya upole, sauti ya utaratibu ambayo sijawahi kuisikia. Sauti hii ikaongea na mimi maneno haya machache, nisikilize sana. Nikasikia sauti imeniita jina langu, ikaniambia, ondoka hapo mahali unapoabudu. Mimi sipo, na wala ulichokiabudu sio mimi Yesu ambaye unafikiri unaniabudu. Naomba nirudie. Ikaniita jina, akasema ondoka hapo ulipo au hapo unapoabudu. Hicho unachokiabudu sio mimi Yesu ambaye unafikiri unaniabudu. Hapo mahali mimi sipo, Nawe inakupasa uondoke. Kwa hapo nikiwa darasa la sita. Nikiwa darasa la sita, hii sauti nikaisikia kwa mara ya kwanza. Sauti hii vile ilivyoanza mwanzoni ilikuwa ni sauti ya upole sana. Sauti ambayo anayeongea anaonekana hana hasira hata kidogo. Ni kama vile mwanaume anapojitahidi kumshawishi msichana wakatende dhambi. Hata kama ni sauti na makwaruzo, anajitahidi kukohoa atengeneze ka sauti kalaini, ka sauti kazuri ili msichana aone huyu ni mtu mwema. Ndiyo sauti niliyoisikia masikioni mwangu. Nikabaki kidogo, nikaangalia sioni mtu anayenisemesha. Nikajiona ni vipi, labda ni mimi mwenyewe, labda mawazo tu. Hapana, hiyo sauti ikarudia tena. Baada ya kurudia tena, kwa kweli nilikosa amani. Nilikosa amani, nikajikuta ni kama vile mwenye hatia. Unakosa amani kabisa. Nikawa mnyonge sana. Na kumweleza mtu ni ngumu. Yaani kuna mambo fulani ya watu wanayotokea, hata sasa pengine unanisikiliza, pengine umeingizwa kwenye uchawi. Yaani umeapishwa huko, unaambiwa ukitoa siri unakufa. Kwa hiyo unakutana na mambo mazito, kuwashirikisha watu ni ngumu, unakufa na tai shingoni. Yupo Bwana Yesu atakusaidia. Usiwe na maagano na viapo vya uchawi ukafa na uchawi. Yuko Bwana Yesu atakusaidia. Jambo la msingi, toka ndani kabla hujaongea kwa kinywa, kusudia kuuacha uchawi. Halafu tafuta kanisa la uokovu, mtumishi wa kweli wa Mungu akuombee na watu wakubebe kwa maombi, wakufute kwenye vilinge. Hautakufa, utaishi, nawe utakuja kushuhudia kama leo ninavyoshuhudia. Kwa hiyo maisha yangu ya Mungu kunitafuta yalianzia kabla sijazaliwa, lakini mimi nimeanzia hapo kwa sababu ndipo hasa niliposikia sauti ya Yesu Kristo. Na nilijuaje sauti ya Yesu Kristo? Kwa sababu iliendelea kwa muda, kwa miaka kadhaa. Na ninaomba usikilize ushuhuda hata kama utakuwa na part 1, part 2 na part 3, usichoke kwa sababu tutakapokamilisha ndio ushuhuda kamili utakuwa umekamilika. Kwa hiyo hii sauti ikaniambia, nikitajwa jina, ondoka hapo ulipo, akimaanisha niondoke kwenye Ukatoliki. Halafu akaniambia, hapo unapoabudu mimi sipo. Na katika video ya mwisho nitakuambia kwa nini Bwana Yesu aliniambia nitoke katika dini ya Kikatoliki, dini ambayo nilikuwa nimeipenda sana. Na katika kila sentence, baada ya muda kujifunza neno la Mungu, sasa ninaelewa kwa nini alisema hapo unapoabudu mimi sipo. Mimi sipo. Alafu jambo la tatu akaniambia, kuna jambo aliniambia sije nikasahau hapa. Lakini jambo la mwisho akaniambia ni kama vile akanihesabia kwamba imebaki mara kadhaa tu ya mimi kuingia mahali pale. Sasa wakati huu hii sauti inaongea na mimi, muda si mrefu, ile darasa la sita, ilipofika miezi kama miwili baadaye, mama yangu akafariki. Baada ya mama yangu kufariki, nilikuwa sasa sina msaada wa karibu, na ndugu zangu wengine tayari walishakuwa wametawanyika kwa ajili ya kwenda kujitafutia maisha, maana mimi ni karibia wa mwisho. Kaka yangu ni mkubwa kiumri pia, kwa hiyo alishaondoka kijijini, alienda tayari aende Dar es Salaam kujenga, kujiandaa kuitwa baba wa familia, na hata sasa yuko huko. Mungu ambariki kwa huduma yake. Mungu ambariki, maana anaendelea kuihudumia familia yake. Nami pia kwa sehemu kubwa hata kwenye huu ushuhuda atatokea mara nyingi, kwa sababu ndiye ambaye baadaye Mungu alikuja kutenda muujiza, alinipa maarifa fulani kwa ajili yake, na Mungu alikuwa mwaminifu. Hata sasa ninaweza nikajivuna nikasema huyu ndiye ambaye Bwana alimtumia kwa daraja kwa mimi kuvuka hata sasa kwa hapa ambako nipo. Kwa hiyo maisha yangu yalianza hivyo, na akaniambia nimebakiza mara kadhaa tu kuingia hapo mahali. Lakini baada ya mama yangu kufariki, kilichotokea kwenye ulimwengu wa mwili, wale makatekisa walipogundua kwamba sina baba na sina mama, basi wakawa karibu zaidi na mimi. Na kwa sababu nilikuwa natumikia, basi wakati ule watu walikuwa wanatoa sadaka, mayai, mahindi. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa hivyo, basi wakawa wananipa vitu vingi sana, sabuni, madaftari. Kwa ujumla ni kwamba wakawa sasa ndio wananihudumia kwa kila kitu. Mahitaji yangu karibia yote nikawa ninayapata kwao. Lakini kila nikikaa, naweza nikakaa miezi 3 au miezi 6, ile sauti inarudia, inaniambia, inanitaja jina, hapo mahali unapoabudu mimi sipo.
Ondoka, na inanihesabia. Ni kama wanafunzi wa darasa la mitihani kutoka form 4 wanaandika bado siku 44. Zikipita naambia bado siku 43 kukaribia NECTA na kuondoka. Ndivyo ilivyokuwa ninahesabiwa kwamba bado mara kadhaa kuingia. Sasa hii sauti ilikuwa wakati mwingine naweza nikaipotezea, nikakata miezi 6 nisisikie. Lakini siku ninaweza nikawa na wenzangu tunacheza mpira, lakini naponijia utakuta hata kama nilikuwa nimepasiwa mpira labda nifunge goli, naweza ile sauti inaponijia inanikosesha raha, naweza nikabaki tu nimeduaa. Halafu wenzako watasema wewe, wakaongea maneno kwa sababu wao hawasikii chochote wala hawaoni chochote. Ni kwamba wananiona mimi ambao wanategemea labda niwe mfungaji wao, nimepewa pasi na ilikuwa nifunge goli, lakini nimebaki na mpira nimeduaa. Ni nini? Kwa sababu ile sauti inaponijia huwa nilikuwa ninakosa sana amani, kwa sababu nilikuwa natumia akili ya kawaida kwamba tayari mimi sasa hivi wanaonilea, wanaonitunza, nilio karibu nao ni hawa makatekista, ni hii ndio dini inayonitunza. Sasa hii sauti inaniambia niondoke, niende wapi? Nilikuwa sioni kwa kwenda kwa kweli zaidi ya hapo. Kwa hiyo ikafika kiwango ile sauti ilipojirudia nikaanza kushindana nayo. Ni kama vile unavyomuona kichaa. Kichaa wewe unaweza ukamwona ni kichaa anaongea maneno yasiyoeleweka kwa sababu wewe huelewi lugha yake. Lakini kichaa anavyoongea yeye kwenye ulimwengu wake anaongea, yani anajiona yuko kwenye ulimwengu mwingine na anawasiliana na watu. Na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unaweza usinione unaniona najiongelesha mwenyewe, lakini mimi nilikuwa naongea na ile sauti inanijibu, na mimi naiuliza swali inanijibu, naiuliza swali inanijibu. Kwa hiyo nilifika mahali na mimi nikawa mkali. Kwa sababu unaniambia niende wapi? Nitatokaje kwenye dini ya wazazi wangu, dini niliyoipenda? Lakini ile sauti utakuta inanyamaza, inaweza ikapotea. Nikakaa mwaka kwa mwaka nikasikia mara mbili, au wakati mwingine nikasikia mara moja. Kwa hiyo nikashindana nao. Lakini nilipofika darasa la 7, baada ya mzazi wangu kulala mauti, nikakumbuka, nikasema wakati ule sisi Wakatoliki wanaheshimu sana maneno anayosema mtu muda ule mchache kabla hajafa. Akiagiza hiki, hey, watatekeleza kuliko hata alichoagiza Mungu kwenye neno lake. Kwa hiyo kwa kuwa aliniagiza niende katika njia hiyo ya upadri, basi na mimi nikashika ile njia, lakini huku moyoni mwangu nina sauti na nielekeza niende kwingine. Na kwa kuwa nilikuwa sina mahali pa kuanzia, nitaondokaje, nitajitengaje na wale ndugu, nikawa ni ngumu sana. Kwa hiyo nikaendelea kutekeleza maelekezo ya mzazi wangu. Nilipofika darasa la 7 nikaenda kwa makatekista, wakaperuzi kumbukumbu zetu. Wenyewe kuna jina lake wanatumia, sio nakaa, wao wanajua zile kumbukumbu. Kwa hiyo walipoperuzi wakagundua mama yangu na baba yangu hawakufunga ndoa. Miaka ile ya 90 mpaka 2000, sijajua sasa hivi. Mpaka hapa nazungumza, huo ni mwaka 2001, 2002. Ninaenda kwa makatekista wakasema, wewe tumeangalia, nakaa sijui kuna jina hapo, mtanisaidia kwenye comments. Tumeona kwamba kaka kitu kama hicho kidogo utanisaidia. Tumegundua kwamba mama yako na baba yako hawakufunga ndoa. Kwa wakati ule kanisa Katoliki halikuruhusu mtoto ambaye mama yake na baba yake hawajafunga ndoa aende kuwa sister au aende kuwa padri. Kwa hiyo wale makatekista walisikitika kwa kweli, kwa sababu nilikuwa karibu nao na nilikuwa nimefanya vizuri kwenye kutumikia. Nilikuwa na vijana wenzangu wengi kwenye kutumikia. Nakumbuka huenda nitakuwa na kijana mmoja anaitwa Xavier Kayombo. Huyu ndio alikuwa ni mtoto wa mwenyekiti wa jumuiya yetu hapo Magengeni. AK yake alikuwa anaitwa Chakalika na mke wake ambaye ushuhuda unaonesha naye pia amemaliza safari. Kwa hiyo tulikuwa wengi, lakini kwa kuwa nilikuwa nimefanya vizuri, basi hata wako kweli walisikitika kwa sababu nimekosa kitu ambacho pengine nilikuwa ninaonekana kuwa na mwelekeo. Lakini kwa sababu sheria za kanisa zilikuwa zimekataza, basi na wenyewe hawakuweza kudanganya, kwa sababu wangedanganya alafu baadaye ikathibitika, pengine na wao pia wangekuwa sio rafiki wa Kaisari. Kwa hiyo safari yangu kwa kweli nililia sana, nilisikitika, nikaona nimekosa kutimiza maono, lakini ile sauti ikaja ikanifariji, ila sikuelewa, nikaendelea kusikitika.
Baadaye nikafanya mtihani wa serikali nikafaulu, nikaenda sekondari. Niliposoma mimi nimesoma sekondari moja inaitwa Rwanda Sekondari, na huko nimesoma na rafiki zangu wengi. The best friend ambaye kweli Mungu amemtumia na hata wazazi wake pia Mungu abariki, anaitwa William Haule. Huyu yuko idara ya elimu. Tuliwa kupata mawasiliano wakati fulani, tukapoteza mawasiliano wakati fulani, lakini yeye pia siwezi nikamsahau katika historia yangu. Ni sawa na huyu kaka yangu ambaye Bwana alimtumia hata kusoma kwangu pia. Kwa hiyo na huyu naye alikuwa msaada sana kwa miaka mingi, kwa kipindi ambacho nilikuwa Mungu ananipitisha jangwani, aliponitenga na ndugu zangu baada ya kuokoka, basi huyu alifanyika kuwa daraja. Mungu ambariki, Mungu ampe hata neema ya wokovu, maana hata tunaachana hatua ya mwisho bado alikuwa ni yeye ni Mkatoliki yule asiyebadilika. Ni neema tu inaweza kukutoa kwenye Ukatoliki. So ni vitu vingi ulivyofundishwa vinakuaminisha ujue kabisa kwamba hii ndio imani ya kweli. Ni neema ya Mungu tu akutoe, lakini sio rahisi, sio rahisi. Ninaposema sio rahisi ninamaanisha. Kwa hiyo ikawa hivi. Kwa hiyo hii sauti ikaanza kunifuatilia, ikaendelea kunifuatilia. Kwa hiyo sasa ninafika sekondari, kidato cha kwanza. Kidato cha kwanza. Kwa hiyo naomba kwa sasa kwa awamu hii ya kwanza niishie hapa. Subscribe na nikukaribishe katika part 2 ya video hii ya ushuhuda wangu, ushuhuda ambao kwa maisha yangu, kwa akili zangu, kwa kipindi hicho nilijiandaa na nilifikia ngazi ya uministrant, yaani wale wanasema watumikiaji, wale wa kushika chetezo na kushika vitambaa pale pale paroko au padri anapobariki labda mkate au anaita ekaristi na kufanya ibada nyingine. Nilifika hiyo ngazi na kwa malezi ya mama yangu nalijiandaa siku moja nije niwe paroko ili nisimame mama yangu, na kwa akili zangu nikafikiri kwamba vile anavyosimama mbele za watu anamtumikia Mungu. Kwa hiyo na mimi nilikuwa ninajiandaa nipite katika njia hiyo nikiamini kabisa kwamba nitakuwa ninamtumikia Mungu wangu ambaye alinionyesha nilipokuwa ninaota kwenye ndoto nikiwa toka mtoto mdogo sana. Naomba nikukaribishe sana part 2 ya huu ushuhuda wangu. Yamkini katika part 2 na kuendelea, Bwana atasema na wewe kwa namna ya kipekee, ili akuoneshe au hatimaye atakuonesha njia iliyo sawa sawa machoni pake. Usio shupavu wa dini, usio shupavu kama mimi nilivyokuwa nimejiapiza, bali sikiliza sana sauti ya Mungu. Ukiona sauti ya Mungu inakuita, sauti ya Mungu inakufuatilia, basi usishupaze shingo, bali kubaliana naye. Yeye ndio aonaye kesho yetu, yeye ndio anayezichunguza. Anasema najua siri za mioyo na kuchunguza viuno vya wanadamu na kujua hata yale yaliyo ndani ya mioyo yetu. Kwa unaweza ukajiaminisha ukasema hii ndio dini yangu, dini ya wazazi wangu. Usipokubali kuibwaga chini kama Musa alivyoibwaga chini fimbo yake ili uichunguze, na unaweza ukafikiri uko salama, lakini siku utakapolala mauti ndio unaweza hii sauti. Leo hii mimi ilisema nami kwa lugha ya upole sana, lakini baadaye ikabadilika. Sasa na wewe usije ukakutana na ile sauti ya ukali, ondoka, la hasha. Hiyo ni siku itakuwa ni siku ya kulia na kusaga meno. Ni heri ukakutana na sauti ya Yesu ya upole, sauti anayekuita, njoo mwanangu, rejea nyumbani, rejea, tubu ni kusamehe dhambi. Hiyo sauti ya upole itakufariji, itakujenga. Usiombe kukutana na upande wa pili wa Mungu. Mungu ana tabia kubwa mbili, ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa rehema, lakini ni Mungu ni moto ulao, ni mkali, ni wa haki. Kwa hiyo usishupaze shingo mpaka Mungu akabadilisha sura yake, ukakutana na sura yake ile ya ukali, ya haki, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Ni Mwalimu Chris Deogratias. Ushuhuda wangu ni ushuhuda halisi, sio ndoto, sio historia ya kubuni, ni ushuhuda wa maisha yangu. Ni sasa ninaushuhudia na ninaomba usubscribe. Ukiusikiliza ikiwa umekujenga katika jambo moja au jingine, basi usiache kushare. Share kwa maelfu ya Wakatoliki na watu wote ambao wako nje ya neema ya wokovu hata sasa. Waambie majira na nyakati vinakaribia. Unavyoona wanyama wanaitana, mnyama mkuu anawaita wale wanyama wanne kupanga ajenda kwa ajili ya kutawala huu ulimwengu, tena kwa ukatili. Basi elewa kwamba majira na nyakati vimefika mwisho. Ni neema za Mungu tu ya kwamba hatuangamii. Bwana kubariki, Bwana kuinue. Shalom, shalom. Karibu katika part 2.
Ya ushuhuda wetu ili tupate kujengwa, tupate kufika mwisho. Bwana akubariki sana. Shalom, shalom.